E bana, niko na baba na mwanae ni Chibu Diamond Platnumz akiwa yeye pamoja na Tiffah Dangote, bila kumsahau huyu hapa pia ni mtoto wake kipenzi anaitwa Nillan. Sasa nafikiri Diamond Platnumz pia amefanikiwa kuwanyamazisha midomo watu wenye roho za kwa nini, kwa sababu wakati yuko SA siku za nyuma hapa, nafikiri nikusogezea pia hii story kupitia hapa hapa Hot Chamber. Wabongo kaanza kumind bwana, mbona tukuoni na wanao bro huko South Africa, alafu kimya, tukuoni na Zari. Sasa yenyewe mnataka aonekane na Zari, alafu sasa kitu kizuri ni kwamba jana tumeenjoy tena na hii hapo mpya kutokea kwenye, nafikiri hizi hapa ni moja kati ya hizi nyumba ambazo zinatajwa pia kwamba Chibu bwana ameweza kuzinunua kipande cha South Africa. Sasa wakati nakujuza hii story hapa, hizi mambo pia za nyumba nyumba zimekuwa zinazua gumzo sana juu ya Chibu kununua majumba kiasi hiki. Watu wanasema Chibu ana malengo gani? Na sasa hivi Diamond Platnumz inaweza ikasema South Africa ni kama second home hivi kwa upande wake, ukiachana na Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu amekuwa pia anapatikana sana kipande hiko tangu tuna kama wiki moja yupo huko kwenye makazi yake. Amekuwa na harakati zake nyingi, lakini pia yuko na producer yake Raiza. Yes, wako na Raiza pia huko. Tunaona vitu vingi vimekuwa vinaendelea, bata za hapa na pale. So wanasema pata pesa pia tujue tabia yako. Unajua waga hatuelewani sometime kwenye huu msemo wa pata pesa tujue tabia yako. Kila mtu huwa anauchukulia vibaya. Yaani ni tabia tu, kama ni nzuri tutajua. Kwa mfano Chibu baada ya kupata hela tumejua vitu vingi kutokea kwa upande wake. Moja, tumejua ni mzee wa bebes. Mbili, tumejua ni jamaa ambaye kuinvest kwenye vitu vingi. Lakini tatu, tumejua ni jamaa ambaye anapenda sana kuonyesha vitu vyake, yani sifa mingi au vipi. Hivi ndivyo tumeweza kujua tabia za Chibu mara baada ya kupata pesa, kwa zile za nje ambazo tunazijua. Lakini ipo nyingine pia tumejua jamaa hapendi kuona mtu yoyote ambaye anakuwa karibu yake anaishi maisha fulani magumu. Yeye anataka ukiwa naye karibu uwe una enjoy, unajua zile kwa sauti ya Aristotle, mzee wa range, lazima uwe una enjoy bana. So kesi wakati na kujuza kuhusiana na mambo za kuenjoy, tunaona Tiffah Dangote pamoja na binti yetu, oh yeah, pamoja na kijana wetu Nillan, namna ambavyo wamekuwa wakienjoy pia. Sio una enjoy na wana tu, familia yako je ni aje? Inatakiwa pia iwe inakula bata, na hiki ndio kitu ambayo tunakiona kwa Diamond Platnumz, yeye pamoja na familia yake, vile ambavyo wanakuwa wanaishi life poa, watu ambavyo wana enjoy pia. Bana, inafurahisha sana. That's why pia wakati Chibu yuko SA, watu wengi walikuwa na mind kuona hawamuoni karibu na watoto wake. Jana ametupostia video clip mpya kali ambayo yuko zake huko SA akiwa yeye pamoja na familia yake. Hapa na mzungumzia Nillan pamoja na Tiffah. Tiffah ni moja kati ya binti ambaye yuko na namba kubwa sana kwenye mitandao zetu za hapa za kijamii. Sema nimependa kwa sababu Zari haonekani kabisa kwenye hizi matukio. Yani kikono kabisa. Kuna jamaa anasema Zari yuko nyuma ya kamera ndo anachukua hizi video ambazo Diamond Platnumz yuko na watoto zake. Nikipita na huu ujumbe hapa kidogo, kuna sehemu jamaa amejaribu kunifurahisha, anasema kwa ninavyomfahamu Diamond Platnumz, najua na Zari. Haya bwana, sawa, tumeenjoy kwa kile ambacho umetuandikia. Sema kiutu uzima nitakuwa nimeeleweka jamaa atakuwa anamaanisha nini. Kama unavyomjua Simba ambaye hapendi kabisa kula majani, Simba yake nyama bwana. So huyu jamaa amezungumzia hivyo vitu humo ndani kiutu uzima, yani nimekuambia utakuwa umenielewa anachomaanisha, licha ya Zari kutokomuona kwenye hizi kamera, lakini anaamini yeye na Chibu wamemete. Oya noma. So nafikiri tumeenjoy pia kupitia hii video clip ambayo Diamond Platnumz ameishare na sisi kwa siku ya leo, akiwa pamoja na familia yake wakiwa na dance pia ngoma mpya ambayo humo ndani yuko na mwamba kutokea SA, moja kati ya nafikiri ama piano kali pia kufanyika time hii hapa tena kutokea kipande cha SA South Africa, Madiba Madibani huko. Oya, nafikiri kwa leo tumeenjoy pia na hii hapa, sijaonyesha choyo yoyote. Mimi nimeenjoy nayo, nikaona wewe mwanangu pia uweze kuenjoy nayo. Sema kwenye comment ya mwana hapo, kwa yule ambaye amenielewa, nitumie ujumbe wako. Unaweza kuniambia pia una hisi kitu gani ambacho kinaendelea huko SA kati ya Chibu pamoja na Zari the Boss Lady. Oya, sauti ya mnong'ono. Kuna wanangu wanasema gaza kwa sauti. Hivi ndivyo Sawa, mimi na sign out saa hii hapa mpaka mida fulani hivi die nitarudi hapa, so stay tuned mwanangu.
Star.